Haya, karibu tena katika Biashara Smart. Hebu sasa tuende moja kwa moja, tulishia katika uuzaji na kuangalia jumla ya mauzo mwisho wa siku. Sasa naomba turudi tuende katika hali moja baada ya nyingine. Bidhaa na hali yake tuliona katika somo la pili. Tuende kuangalia wateja na balance zao. Wateja na balance zao, tutaklik mara moja, kisha hapa tutachagua tunataka kuona madeni ya wateja wetu. Tunataka kuona madeni kuanzia pengine tarehe 17 mpaka tarehe pengine 28. Tutaklik mara moja. Haya ndiyo madeni ya wateja wetu na inatuonyesha jumla ya madeni 532,800. Kwa hiyo hapa, baada ya hapo unaweza kumwangalia mteja mmoja mmoja. Kwa mfano mteja wa kwanza huyu anaitwa Jamila Nyamgorora. Tuangalie deni la Jamila Nyamgorora, tutaklik hapa mara moja. Tutakuja hapa, tutachagua Jamila Nyamgorora, tutasema tarehe 17 mpaka tarehe 29. Huyu tunamdai kiasi gani? Huyu kumbe deni lake ni shilingi 2400 kuanzia tarehe tuliochagua hii mpaka hii. Na ikiwezekana tunaweza kumprintia hii deni lake kwa kuclick hapa mara moja print. Tukiprint mara moja, hii ndio utakayo print. Kama umeconnect na printer utaprint hapa mara moja, basi tutaweza kumpatia deni lake. Lakini vile vile tunaweza kuangalia manunuzi ya mteja maalum. Kwa mfano nasema hiyo, mniambie hiyo 2400 ilinunua nini? Tutaklik hapa mara moja, tutamchagua jina lake, tutachagua tarehe ile ile tuliyochagua mwanzo, na kisha tutachagua tarehe, tutamwambia kumbe tarehe 18 hiyo 2400 unadaiwa ulinunua yogurt moja, vile vile ukachukua tena yogurt nyingine kwa tarehe hiyo hiyo ambayo kwa jumla unadaiwa 2400. Napo akitaka utamprintia hapa mara moja, utampatia matumizi yake aweze kuiangalia, maana mteja lazima aoneshwe alifanya nini na alitumia kitu gani. Lakini tukirudi katika wateja na balance yao, inawezekana kuna muda mteja akataka angalie manunuzi ya mteja, anaangalia manunuzi yake tu hata kama hadaiwi. Utamkliki hapa mara moja, utamchagua jina hata kama hadaiwi, anataka tu angalie amewahi kununua nini kwa muda gani. Utamprintia mara moja, zitakuja listi zake zote, utamprintia hapa na kisha utarudi nyuma. Hiyo ni wateja na balance zao. Naomba niende sehemu inayofuata, wasambazaji wa bidhaa, supplier. Utaklik mara moja. Hawa supplier ni wale ambao wanakuletea bidhaa katika duka lako, kwa hiyo utawaongeza. Kwa mfano jina la supplier, unasema huyu supplier ni supplier labda wa Azam, anwani yake labda box, mawasiliano, namba zake za simu, utaandika namba zake za simu, namba zao za simu hawa Azam. Mhusika mkuu, mhusika mkuu ni nani? Labda mhusika mkuu anaitwa Juma Kinini. Kisha maelezo utaandika labda huyu analeta juice na vinginevyo utaandika, kisha utasema tunza. Ukisema tunza, unamuona huyu supplier tayari ameingia. Na ukienda kule kwenye usajili wa bidhaa, wakati unasema supplier, hawa watakuja na utachagua ni supplier gani ambaye wewe unamtaka. Na kama humtaki supplier, unaweza kurekebisha taarifa zake kama zimekosewa. Ukimaliza una save au unatunza. Hapa kuna hiki kidude kama mkasi, ukiklik mara moja hizi form zinafunga. Na kama humtaki kabisa supplier, huna taarifa naye na humtaki kabisa kwenye biashara yako, una click mara moja, unaulizwa je, unataka kumuondoa? Click OK, anaondoka katika mfumo wako. Turudi nyuma tena tumalizie. Huyo alikuwa ni wasambazaji au supplier. Twende katika sehemu ya mwisho tuone kuangalia matumizi na kuyasajili matumizi. Hii tutakuja kuiona katika sehemu yetu ya.